Watu wanaoabudu katika roho na kweli. Anza kuongea na Bwana, anza kusema na Bwana. Yuko mahali hapa. Inua mikono yako, inua mikono yako, mwambie Bwana, katika ibada ya leo ya ukombozi, nataka nikutane na wewe. Inua mikono yako. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema. Mwambie kama sio wewe ningekuwa wapi? Mwambie kama sio wewe ningekuwa wapi? Umejawa, umejawa na rehema na neema, umejawa, umejawa
Nyanyua mikono yako juu dakika hii. Asanteni waimbaji. Nyanyua tu mikono yako juu kama umekaa, simama. Sema, ee Yesu, kwa nguvu na mamlaka yako, naomba rehema zako na neema yako ikapate kushuka ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, naomba usiniache tarehe ya leo, kwa sababu tarehe ya leo itajiandika yenyewe kwa ajili ya sifa na utukufu wako katika jina la Yesu. Ee Mungu, usilale kwa ajili ya maisha yangu, naomba uonekane, naomba ujidhihirishe ndani ya moyo wangu, ili kila kifungo kilichoniharibu, kilichoharibu maisha yangu, hivyo vifungo vikapate kuniachia katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, ukaonekane na hata sasa katika jina la Yesu. Hebu kaa. Kaa, alafu nyanyua mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, weka mikono yako juu, juu tu mikono yako. Sema, ee Yesu, kwa kuwa leo ni siku ambapo naagana na roho ya kuzimu. E Mungu, nakuomba Ukakae pamoja nami, ukaitetee familia yangu na jamaa yangu kwa karibu, katika jina la Yesu. Usiniache, tembea pamoja nami katika shughuli zangu zote, katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, usinipite masia, katika jina la Yesu. E Mungu, nafsi yangu ina shauku kwako, nafsi yangu inatamani kufunguliwa na wewe. Uingie ndani yangu, unikoshe dhambi zangu, unikoshe maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa kuwa nimebaki mimi, naomba uniimarishe katika hilo, katika jina la Yesu. Mungu, mikono yangu naiweka juu sana sana sana, mikono hii ikaniponye katika jina la Yesu. Mikono hii ikapokee nguvu ya baraka ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sasa kama unajua kuomba, omba. Hebu omba kwa ajili ya mikono yako. Adui huwa anapata nafasi ya kuingia kwenye mikono. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba, hebu omba. Unapopata nafasi ya kuomba, hebu omba. Usikae kimya tafadhali. Ndiyo, wako watu mbali kabisa wametamani kupata huduma kama hii wasogelee, lakini huduma hii haijawasogelea, wako mbali kabisa. Lakini wewe ambaye tayari una neema hii, hebu jongea mbele za Mungu, hebu zungumza na Mungu wako, sema naye tu, maana anaweza yote. Ombea mikono yako kwa bidii. Kama kuna mtoto pembeni, mguse, mwambie aombee mikono yake. Kata miunganiko ya kuzimu, endelea kuomba, ombea mikono, mwambie Mungu, kuzimu haitakamata mikono yangu, wala Freemason haitakamata mikono yangu, wala mtego wa aina yote hautaingia ndani yangu. Hebu kataa tu hiyo, au nguvu ya magonjwa haitatawala maisha yangu. Endelea kuongea na Bwana kwa sababu yeye ndiye anaweza kila kitu. Ndio,
Wewe ni mtawala, wewe ni kiongozi wetu Baba, Mungu wangu na Baba yangu, bila kushukuru.
tamka tu, tamka tu kwa sauti yako. Ndio, endelea kuombea mikono yako, ombea tu mikono yako. Kabla hatujafanya chochote, lazima wewe uombee mikono yako. Pambana na hiyo mikono. Sasa hivi ziko roho nyingi ambazo zimenyanyuka na lazima watapambana na mikono. Ndio, rejesha mikono yako, rejesha huduma kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kutamka, mikono hiyo ni moto. Endelea kuitamkia mikono, iambie mikono, wewe ni moto, hautakamatwa, hakuna atakaye kushika kwa jina la Yesu. Endelea kutamka tu hivyo namna hiyo. Yesu anafanya kazi yake. Yesu anafanya kazi yake.
Bali mimi nikawe salama ndani ya utukufu wa jina lako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu mwenye uweza na nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka, kwa rehema na neema yako. Tunaomba ukaachilie utakaso na ukombozi kwenye mikono yako, ili kila utakachokigusa Baba wa rehema kikawe cha neema na ukombozi, kikawe cha kuchaguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakupa utukufu na heshima Baba wa rehema, kwa kuwa yote kwako yanawezekana katika wewe Mungu uliye mkuu.
Haleluya.